Tukiendelea ni kwamba baadhi ya wabunge kutoka kaunti tano zilizofungwa kudhibiti msambao wa COVID-19 sasa wanahimiza rais kubuni hazina ya kutoa usaidizi wa chakula kwa Wakenya milioni 4 katika kaunti hizo tano. Wakiongozwa na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichungwa, wabunge hao wanasema kanuni mpya zilizotangazwa na rais hivi majuzi zimevuruga maisha ya Wakenya, ndiposa wanapaswa kusaidiwa kujikimu kimaisha, hususan wenye biashara ndogo.
Huku Wakenya katika kaunti za Nairobi, Nakuru, Kiambu, Machakos na Kajiado wakisalia kufungiwa katika kile ambacho serikali inarejelea kuwa kaunti zilizoathirika zaidi kutokana na COVID-19, wabunge watatu kutoka eneo hilo sasa wanamtaka rais awakinge watu maskini katika kaunti hizo kutokana na athari za kiuchumi za hatua hizo.
Huu ni wakati wa hatari. Wananchi wana ghadhabu, wananchi wamekasirika. Huu sio wakati wa kuwachokoza wananchi.
We therefore propose that the part of the IMF funds procured by GOK, Government of Kenya, on account of the pandemic be directed towards supporting businesses from the bottom of the pyramid in order to achieve the twin objective of growing the economy from the bottom up.
Mbunge wa Kikuyu Kimani Ichungwa, mwenzake wa Dagoretti John Kiarie na seneta wa Nakuru Susan Kihika wanamtaka rais aanzishe hazina maalum ya kuwapa chakula watu maskini katika kaunti zilizofungwa. Wabunge hao wanataka shilingi bilioni 14 zilizotengewa kura ya maamuzi ziwekwe kwenye hazina hiyo ili kutoa takriban shilingi 3,500 kwa mwezi kwa familia milioni 4 zilizoathirika kutokana na kufunga kwa kaunti hizo.
Unapofunga kaunti hizi tano, umefunga Kenya nzima, kwa kuwa watu ambao wako upande wa kaskazini hawawezi wakafanya biashara ikiwa Nairobi na Kiambu imefungwa. Walio katika eneo za magharibi, ikiwa tumefunga Nakuru, tumefunga upande wa magharibi. Upande wa kusini na upande wa pwani umefungwa pindi tu tunapofunga Nairobi, Kajiado na Machakos. Kwa hivyo hii ni lockdown ya nchi nzima.
Kadhalika, wabunge hao wanapendekeza kwamba serikali isaidie katika mpango wa kuondolewa kwa riba za mikopo kwa wafanyabiashara katika kaunti hizo tano na kusitishwa kwa malipo ya mikopo kwa takriban miezi 6. Vile vile wanaitaka serikali itekeleze shughuli ya jumla na ya lazima ya kupimwa na kupewa chanjo dhidi ya COVID-19. Ili kufadhili shughuli hiyo, wabunge hao wanataka shilingi bilioni 50 zitengwe kati ya zile zilizokuwa zimetolewa kwa Wizara ya Ulinzi na Usalama wa Kitaifa kununua chanjo. Kevin Wachira, Darubini Channel 1.